Bwana asifiwe sana. Watu ambao nataka niombe nao mchana wa leo, wa kwanza kabisa, Mungu ameniambia niombe na mama lishe. Bwana asifiwe. Mama lishe wengi taa zao zimezimwa. Anapika chakula, anarudi nacho nyumbani chote. Mwenzake anapika hapa mchele mbaya mbaya tu. Yeye amenunua mchele mzuri, mchele wa Mbeya, amepika vizuri, ameweka iliki, mafuta mazuri. Hakuna mtu anakuja kula. Asubuhi amepika chai nzuri, ameweka iliki, ameweka tangawizi, anakuambia unataka ya maziwa au ya rangi? Ah, nitarudi. Ndio arudi tena. Anaenda kwenye kibanda cha pili. Anakuta vikombe vina mapengo, vichafu, havijaoshwa kama vya kwako. Lakini unakuta wateja hapo ni nipe chapati tatu. Aniongezee na maharage, maharage matamu. Maharage hajakuchaguliwa, yana wadudu. Yako umepika, umeweka nazi, umeweka kitunguu swaumu. Hakuna anayekuja. Taa imezimwa. Mungu atuhurumie sana. We kama ni mama lishe, pita mbele, usichelewe, usiniangalie kama huruma. Mama lishe, pita mbele, taa yako inawaka, pita mbele.
Oh yes.
Bwana amekuona.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Unachukua mnavu, unauosha, unakatakata vizuri, unaweka na karanga nzuri, utie wateja. Lakini hizi karanga nyembamba au karanga pana, sio nzuri. Wakati ni nzuri tu, taa imezimwa. Mungu ameniambia watu wa kwanza kuomba nao ni mama lishe. Bwana asifiwe. Utakwenda kuuza mpaka ukoko. Bwana asifiwe. Kama unapika kilo 3, jiandae, jiandae kuongeza. Kama unapika chips debe moja, jiandae kuongeza, jiandae kununua masufuria makubwa, jiandae kuwa na mdada pembeni wa kumwambia osha bakuli, weka sahani kwa wateja, jiandae. Taa ilizimwa. Mashete bakasakataba rebakataka ya makataba. Mama lishe unawaona wanafanya kwa ajili ya familia zao hawa. Mvua ni ya kwao, jua ni la kwao. Anataka mtoto apate ada, mtoto apate begi la shule, mwingine anataka alipe kodi ya nyumba, mwingine ameanza chumba kimoja akijaisha, anamwamini Bwana kwa kupika mama lishe tu, anamwamini Bwana. Anasema nipandishe chumba kimoja hiki hapa, namwamini Bwana, nitapandisha na chumba cha pili. Watu hawa Bwana amewaona wa maana sana asubuhi ya leo na mchana wa leo. Mtapika vyakula vitauzika, mtakusudia jambo moyoni litafanyika, litafanyika, litafanyika. Sioni amalishe tena hapa. Naona watu wanaomiliki hoteli kubwa kubwa. Basete makaya bakata.
Jesus.
Besete makata ya maka.
Oh yes.
Usijiulize ulize itakuwa kwaje, Bwana amesema.
Ndio.
Naona hoteli za mama hao zikichanua.
Nikasuka badaya.
Besa tamaka.
Oh yes.
Kila kilichozima taa kwenye maisha yenu, mwanga ukaondoka, giza likaja, hayaanza kushika moto. Nenda kwa jina la Yesu, achia wanawake hao leo. Taa yao inawaka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu yao. Wanawake hawa kabarikiwe, hawatamiliki mitaji midogo tena. Kuanzia leo taa yako ing'are. Kilichozima taa yako, nenda, nenda kwa jina la Yesu. Kila kilichozima taa ya mwanamke, haya shika moto haraka. Nenda haraka, mwachie huyo, nenda.
Nenda haraka. Nenda mwachie haraka kwa jina la Yesu. Nenda haraka kwa jina la Yesu. Nenda mwachie haraka kwa jina la Yesu. Haraka nenda mwachie, mwachie haraka. Nenda haraka. Haya, nenda haraka, nenda mwachie. Mwachie haraka huyu. Taa yake inang'ara kuanzia leo. Taa yake inang'ara kuanzia leo. Naondoa giza. Naondoa giza. Giza ondoka. Giza nenda. Giza mwachie. Mwachie haraka. Nenda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Taa yako ing'are. Taa yako ing'are. Mwanga wako uangaze katika jina la Yesu. Naona hoteli kubwa. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea mwanga mpya. Pokea mwanga mpya. Pokea mwanga mpya. Pokea mwanga mpya. Taa yako ikang'are. Ishinde ya maadui. Ishinde ya maadui. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea haraka. Pokea haraka. Pokea haraka. Pokea haraka kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea haraka. Haya, haya, giza. We giza, na kuamuru toka, nenda haraka. Mwachie mwanamke. Nenda haraka we giza, hautamweza. Amekutana na nuru leo. Amekutana na nuru ya watu. Nuru inaondoa giza. Giza inaondoka. Giza inakuachia. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Naondoa giza kwa jina la Yesu. Naondoa giza. Muende mkafanikiwe kwa jina la Yesu. Kanisa, mpigie Yesu makofi anayostahili. Bwana asifiwe.